Tunategemea kutumia bilioni 38,120,100,271. Pesa hizo zitatokea zimegawanyika katika sehemu tatu ambazo ni pesa kutoka serikali kuu shilingi bilioni 34.6, mapato ya ndani ya halmashauri bilioni 2.1 na mapato yatakayotumika kukusanya na kuendeleza shughuli ndani ya vijiji shilingi milioni 646 na 642. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 7 pia tunaainisha vipaumbele vya bajeti. Nitasoma kwa vichache, ambayo kipaumbele cha namba 1 ni uimarishaji wa ukusanyaji wa mapato ya ndani kufikia 100% ya tulichopanga kukusanya kwa mwaka huo. Pili, kuboresha huduma za afya na lishe, ngazi ya jamii na vituo vya kutolea huduma, kuwezesha makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Pia kuimarisha shughuli za usimamizi wa mazingira, kuimarisha vyama vya msingi, kufanya ufuatiliaji na kulipa mishahara ya watumishi na watumishi wa halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ukurasa wa 8 tumeonyesha bajeti, tunaelezea bajeti ya mapato ya ndani kwa ufupi, ambapo bajeti ya mapato ya ndani ikijumlishwa na mapato yanayotoka kwa vijiji itakuwa bilioni 2.8, ambapo mapato halisi ya halmashauri ni shilingi bilioni 1,399,187 ikijumlishwa na vyanzo fungiwa ya shilingi bilioni 1,443,122,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa pesa za mapato halisi, yaani pesa zitakazotumika katika uendeshaji na pesa ambazo zitatumika kwenye miradi ya maendeleo.
Faini za uvunjaji sheria. Hapa inaonyesha nani mapato ya mara ya kwanza ya mwaka jana ilikuwa milioni 20, milioni 40. Sasa wanaposema kwamba wanategemea kuongezeka milioni 20 mbele, mashaka yangu yananipa kwamba kwa sababu sisi tunaendelea kuzingatia kuelimisha elimu watu wasivunje sheria. Sasa kama tunaelimisha watu wasivunje sheria na tukaainisha kwamba
Sasa hivi Desemba tuna robo ya pili, tuna milioni 36. Kwa hiyo utakuta tutafika mbali hapo. Kwa hiyo kwenye milioni 60 hapo wamependekeza ni sahihi, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna robo ya pili tuna milioni 36 uvunjaji wa sheria. Kwa hiyo elimu bado watu hawana elimu.